Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kuyazungumza yale yote ya kimichezo, nipo na ndugu yangu hapa Dr. Mohamed Hamisi. Kubwa zaidi ya kimichezo ni mengi sana kulingana na kile ambacho kimetokea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Safari ya kuitafuta kuelekea fainali kombe la shirikisho barani Afrika, wamepiga hatua moja mbele, bado kumalizia mguu mmoja na kutinga fainali. Wataenda kumalizia kule Afrika Kusini dhidi ya Stellenbosch. Mchezo wa kwanza umemalizika Zanzibar, lakini pia mambo ni mengi. Dr. upo vizuri?
Niko poa, niambie ndugu yangu.
Mambo yanasonga.
Alhamdulillah, ndo nimeamka sasa hizi. Baada ya kutoka Zanzibar nimechoka sana. Nikafika nikasema nioge, nikala, nikalala kidogo, afungulia AC mpaka mwisho. Ndo nimeamka sasa hizi.
Maana mambo ni mengi sana Dokta, kulingana na kile ambacho kimeonekana, barua ambayo imetoka kupigwa faini ya milioni 5, utakuja kudiscuss hapa namna mambo yanakwenda. Tuanzie na mechi yenu dhidi ya Stellenbosch ambayo imeicheza na kupata ushindi wa bao 1-0. Mechi imechezwa, lakini kelele nyingi zilikuwa kwa Jean Charles Ahoua kwa kile ambacho kimetokea. Dr. Mohamed Hamisi, ni kweli Jean Charles Ahoua pengine huenda akaikosesha matumaini ya Simba kuqualify kuelekea fainali kombe la shirikisho barani Afrika?
Hapana, hawezi kuikosesha nafasi Simba kufanikiwa. Kwa sababu Simba timu kubwa kwanza obvious, lakini pia ina wachezaji wengi. Jean Charles Ahoua hachezi peke yake. Wanacheza wachezaji 11 uwanjani na wengine watano nje kwa ajili ya substitution. Na winning team, ndio maana ikaitwa team, maana yake ni collective players. Ni wachezaji wengi ambao wanaunganika nguvu na wanapata kitu kimoja cha ushindi ambacho wamekitarajia. Kwa hiyo mimi niseme kwanza tunamshukuru Mungu kupata ushindi. Alhamdulillah. Unajua Mwenyezi Mungu asema asishukuru kwa kidogo ni kafiri. Sisi Waislamu tunasema hivyo. Asishukuru kidogo ni kafiri. Asishukuru kidogo hata kikubwa hawezi kushukuru. Mimi binafsi kama nilivyo msemaji wa Simba Loyal Fans na shabiki ndakindaki wa klabu ya Simba, nashukuru kwa ushindi ambao tumepata bao moja, na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Ingewezekana tukafungwa au tukatoa draw ingekuwaje? Kwa hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili ni namna ambavyo mechi yetu tumeicheza. Of course tumetawala mechi, tumedominate kwa asilimia kubwa kwa vipindi vyote viwili. Kipindi cha kwanza tumepossess vizuri, na kipindi cha pili tumepossess mpira vizuri. Ukiangalia pass ambazo tumepiga, complete pass ni nyingi zaidi ya 200 na kwenye first half, lakini second half zaidi ya pass 180 complete. Miguso ambayo tumefanya kwenye box la opponent, manake Stellenbosch, tumegusa miguso 59. Yaani tumekanyaga mara 59. Mara 59 tumetengeneza chance 11. Chance 11 tumetumia chance moja tu ambayo tumeweza kufunga, ambayo ndio chance imefungwa na Jean Charles au MVP. Kwa hiyo niseme tu tulikuwa na mchezo mzuri sana. Isipokuwa michezo hii mikubwa ya nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, huwa ni it's all about mathematics. Mathematics. Yaani huku ni mahesabu. Ukienda kichwa kichwa unafungwa hapa hapa kwako. Kwa hiyo alichokifanya Simba nadhani ni mahesabu mazuri, kwanza kupata ushindi ambayo which is good kuliko kukosa kabisa, kwa sababu Stellenbosch nilivyoangalia ni timu ambayo inafungika hata nyumbani kwake. Ukipiga hesabu kwa michezo ambayo amecheza nyumbani kwake, kuna michezo miwili tu imepoteza nyumbani kwake, maana yake ameruhusu magoli katika michezo miwili, maana yake amefungwa mara 7 kwa michezo 12 ya shirikisho barani Afrika mwaka huu. Unanielewa? Maana yake ana nafasi ya kufungwa nyumbani kwake. Lakini mechi yake, ukitizama mechi yake ya qualify kuingia hatua ya nusu finali dhidi ya Zamalek ya pale Misri, unaona kabisa alitoa draw kwenye mechi ya nyumbani, akaenda kushinda away. Kwa hiyo kuna ardhi yake ya nyumbani, kumbe pia anaweza kafanya asipate matokeo. Unaelewa? Kwa hiyo ni timu ambayo tunaimudu, na mimi niseme tu wana Simba tuwaunge mkono wachezaji wetu, tuwape moyo, tuwape nguvu, tuwasapoti kwa dua, tuwe nyuma yao. Yaliyopita yameshapita. Ile mechi ya jana imeshaisha. Sasa hivi discussion na habari ya mjini ni mechi ya tarehe 27 ambayo tumebakiza siku 5 tu, siku 6. Unaelewa, kutoka hivi sasa. Yaani kutoka siku 5 ya 6 game. Kwa hiyo cha msingi ni kufanya maandalizi ya nje ya uwanja, kuiandaa kambi vizuri, benchi la ufundi wajiandae vizuri, wachezaji wawe tayari na uwe mchezo. Na bahati nzuri Mama Samia ameongeza hela. Jana kakaangu Gerson Msigwa amekabidhi milioni 20 na goli la mama. Sisi tunataka kumwambia Mama Samia kwamba wana Simba tunampenda sana. Mashabiki wa mpira wa nchi hii, na mimi kama Dr. Mohamed Hamisi nikiwa mmoja wapo wa influencer wa soka katika taifa hili, tunampenda sana Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, tunasema mitano tena. Amekuwa na hamasa Kupitia goli la mama. Goli la mama limeleta chachu na mwamko kwenye soka. Inawezekana hadi Simba kufika hapa, inawezekana pia goli la mama limechangia ile hamasa ambayo anaitoa. Milioni 20 sio hela ndogo, ni hela nyingi ambazo wachezaji wa Simba wamepewa kupitia goli la mama la Mama Samia. Limewakilishwa na katibu wetu mtendaji chuma kabisa Gerson Msigwa. Na mimi nimwambie tu ndugu yangu Gerson Msigwa, tunaomba utusapoti mashabiki wa Simba, tunahitaji kwenda South Africa. Mwaka juzi mlituambia kwamba Misri ni mbali kutokana na lojistiki zimekaa vibaya kufika. Kwa safari hii South Africa lojistiki zake ni rahisi. Tunaomba kama serikali kupitia wizara yako ya habari, sanaa, utamaduni na michezo, utupe support kubwa tuweze na sisi kwenda. Unaweza kutusapoti kwa namna unavyojua wewe. Swala la idadi iachie uongozi ndio utaamua wangapi watakwenda kuwakilisha wenzio na wangapi watabaki. Lakini wewe kama wizara tusapoti sisi tuweze na sisi kufanikiwa kwenda South Africa, tukaisaidie timu yetu kwenda fainali, kwa sababu ndio timu pekee ambayo imebakia kwenye mashindano haya inawakilisha taifa hili ya Tanzania. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba goli aliyokosa Jean Charles Ahoua ni kweli alikosa nafasi adhimu, lakini mpira wa miguu ndio unapokuaga. Inawezekana pressure ilimzidi. Unajua Jean Charles Ahoua ndo kwanza ndo msimu wake wa kwanza katika ndo msimu wake wa kwanza ndani ya klabu ya Simba, lakini ndo nusu finali yake ya kwanza katika maisha yake. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo yeye ameipita akiwa na umri mdogo wa miaka 22, 23. Kwa hiyo anahitaji vitu vingi vya kujifunza. Kwa hiyo kimsingi tumpe moyo, tumsupport, tumfariji, lakini ajue kwamba mashabiki wa Simba tunahitaji atupe cha zaidi ili Simba iende finali. Akituofa kutupeleka finali tutamuimba sana. Uwezo anao, ni mchezaji ambaye ni more talented. Ana kipaji kizuri, anajituma, ndio mchezaji ambaye takwimu bora sana mpaka dakika hii kwenye CAF Confederation Cup Africa, sio Tanzania. Ukiangalia ambavyo amekuwa go involved, amekuwa go involved zaidi ya goli 9. Yeye akafunga goli 4 mpaka dakika hii. Simefika kwa jana. Yes, nafasi ambazo ametengeneza ni nafasi kama 5 za magoli. Lakini kuja kuongea NBC Premier League ndio top scorer, ana goli 12 na assist 8. Maana yake amehusika na magoli 20 kwenye NBC Premier League. Ndio top scorer wa ligi, top scorer wa timu, lakini pia ana tuzo ya man of the match, tuzo ya mchezaji bora wa mwezi ya mwezi Oktoba, mwezi Agasti. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye takwimu nzuri bora zinambeba, lakini yale mapungufu ambayo tunayaona inawezekana ni pressure ya mchezo mkubwa, na ndio mara yake ya kwanza. Tumpe nafasi, tumpe muda, tumvumilie, anaweza akawa bora zaidi hapa tunamuona. Nimzungumzie Elie Mpanzu Kibisa wala.
Hapo hapo Dokta, kabla hatujafika kumzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala ambaye maneno mitandaoni ni yeye tu ndo anatapakaa. Jean Charles Ahoua kwa aina ya nafasi ambayo amekosa, michuano kama hii inahitaji matumizi sahihi ya nafasi. Kama Simba hawatotumia nafasi vizuri kule Afrika Kusini, huenda Simba isiqualify kuelekea nusu finali, kuelekea finali.
Ya, upo sahihi. Unajua mpira wa miguu ni mchezo wa makosa at all. Yaani ukifanya kosa mwenzako anatumia hilo kosa kukuadhibu. Ndio mpira wa miguu jinsi ulivyo. Na ndio maana unaona wao walifanya makosa out of box nje ya 18, Jean Charles Ahoua akawaadhibu kwa bao moja ambalo tunatamba nalo mpaka dakika hii. Mimi ambacho naweza kukisema kwa kutumia kwa klabu ya Simba kwa ujumla, hasa kwenye idara ya ushambuliaji, ni kujifunza kutumia nafasi kadri ambavyo tunaweza. Tumekuwa na shida hiyo kwamba tunatengeneza nafasi nyingi, lakini hizo nafasi hatuzitumii kadri tunavyoweza. Ukiangalia nafasi 11 ambazo tumetengeneza jana, tungetumia hata nusu yake, maana yake angefungwa bao 5. Mechi ilikuwa imeisha hapo. Kwa hiyo kimsingi ni umakini tu ongezeke kwenye idara ya ushambuliaji kuanzia namba 10 kwenye creation area, kwenye eneo la fida la urishaji au kiwanda au kitchen ya uwanja, lakini pia final third finishing, ile final finishing ya eneo ambalo anakaa central striker. Ukimwona mtu kama Steven Desse Mukwala ni mzuri kwenye ku position, kukaa timu wapi anakaa timu ikiwa in possession, ikiwa na miliki mpira kwenye eneo sahihi, yale maeneo ya mizagao zagao pale, ikitokea kipa katema ana score. Ni mzuri kwenye positioning, ni mzuri kwenye kumiliki mpira, anaweza kafunga. Ni mzuri kwenye mpira ya juu, kwenye mpira ya kichwa ya kona anaweza kafunga. Ni mzuri kwenye mpira ya set piece ikipigwa, kwa sababu ni mrefu anaweza kafunga. Steven Desse Mukwala. Lakini jana hakuwa kwenye ubora mkubwa sana kama ambavyo tumtarajia. Inawezekana pia ni kutokana na aina ya wapinzani wamemsoma kwamba huyu ndo mchezaji atakuja kupangwa kwenye kikosi. Kwa hiyo homework yao ikawa vizuri kumunderstand kwamba okay, Simba wanamtegemea Steven Desse Mukwala.
Striker refu kuliko goli. Tunafanyaje? Strengths zake ni hizi, ubora wake ni huu, madhaifu yake ni haya. Sisi approach yetu ni ipi? Mwalimu anakusoma darasani, anakusoma nje ya uwanja, anawaambia wachezaji wake, anawalisha. Akishawafanyia hiyo injection, wale wanafanya kazi yao kubwa kufanya digestion. Kisa wanaitohoa kwenye uwanja. Ndio ile unayoona amekuwa wamemretain, wamemprotect, ameshindwa kutengeneza nafasi, kashindwa kufunga. Ni kwa sababu ya ubora wa wapinzani ambapo wamemsoma Steven Desse Mukwala ni mtu wa aina gani. Unanielewa? Yes, unamzungumzia Jean Charles Ahoua. Alikuwa anafika kwenye box la mpinzani, amefika mara ngapi? Kafika mara 18. Katika mara 18 amefika mara moja amezalisha goli. Unanielewa vizuri? Inawezekana eneo lake la ushambuliaji linahitaji mtu mwingine mwenye kariba yake kuongeza concentration kwenye eneo hilo na kuongeza uwezo wa kui-unlock, kuifungua defense ambayo inakuwa very intact kwenye eneo la nyuma. Defense imekaa kwenye eneo la nyuma. Wale jamaa walikuwa wanacheza kwenye low block, wanafanya counter attack. Mipira ya kushtukiza mirefu ya juu, wanapiga ndefu, wanarudi kupumzika kwenye eneo lake. Nani ambaye unamtarajia mwenye uwezo ule? Elie Mpanzu Kibisawala. Ndio maana unamuona alikuwa anapita kama cherehani katikati, namna ambavyo anatengeneza kibaskeli. V against 1, V against 2, V against 3. Mchezaji watatu mpaka wawili anawapunguza. Unapopunguza wachezaji wawili mpaka watatu, unatengeneza space ambayo iko open space, ambao of which hiyo open space wewe unaweza kutumia kwa advantage ya kuweza kutengeneza goli au kutoa assist ya goli mwenzio akafunga. Ndicho ambacho alikuwa anakifanya Elie Mpanzu Kibisawala, ambaye to me alikuwa na rate ya 10 kwa 10. Excellent. Alikuwa performance ya 100% excellent. Kumi ndio mchezaji ambaye kwa jana alikuwa bora na ndio man of the match kwa namna ambavyo amecheza. Angalia Elie Mpanzu kupitia miguu yake ametengeneza nafasi 5 katika nafasi 11 ambazo Simba tumetengeneza hatukuzitumia. Elie Mpanzu peke yake ametengeneza nafasi ya 5. Maana yake alikuwa na asilimia 50-50 ya kutengeneza nafasi katika kikosi kizima cha klabu ya Simba cha watu 11. Angalia nafasi ambazo ametengeneza ambavyo sisi tumeshindwa kuzitumia vyema. Kama tungezitumia vyema, maana yake alikuwa ndio the most assist kwenye mechi ya jana Elie Mpanzu, labda assist 3 mpaka assist 4. Kwa hiyo to me bado mechi ipo upande wetu kwa sababu tuna mguu mmoja mbele, mguu mmoja uko nje.
Umemzungumzia Elie Mpanzu, makali yake yameanza kuonekana muda katika kikosi cha Simba. Mechi dhidi ya Al Masry ugenini, lakini na hapa Dar es Salaam ilionekana impact yake, imekuja tena kuonekana dhidi ya Stellenbosch. Simba ina Elie Mpanzu inaelekea Afrika Kusini. Ni wazi Elie Mpanzu anaenda kuwa msaada mwingine tena kuitafuta safari ya Simba kuelekea fainali. Umemzungumzia hapo ubora wake.
Elie Mpanzu mimi namuita logarithm. Logarithm kwa watu wanaojua hesabu ambao walishasoma soma mathematics, maana yake logarithm kwa ndio hesabu zimewasumbua watu sana
Unasoma maths. Of course, hesabu ngumu sana.
huko level, unanielewa vizuri. Kwa hiyo mimi Elie Mpanzu Kibisawala namfananisha kama logarithm, mchezaji ambaye ni muhimu sana na potential ya klabu ya Simba, mchezaji ambaye ana sifa zote, mchezaji ambaye ana package ya kila kitu cha kuwa mchezaji bora wa mpira wa miguu. Yaani ukiwa hujui bana mchezaji bora wa mpira wa miguu, ukiwekewa picha ya Elie Mpanzu ndio definition yake. Unanielewa vizuri? Ukianza kuona accuracy, usahihi wa vitu vingi, usahihi wa kupiga pasi A, jana kapiga pasi ambazo ni complete pass, pasi ya 54 ambazo zimefika kwa mchezaji mwenzie. Hizo ni usahihi. Lakini usahihi kwenye kudribble, uwezo wa kukimbia na mpira wa miguu, namna ambavyo miguu yake kama sumaku ikiushika mpira hautaki kuuachia, ni kama vile chuma cha iron, chuma cha Mjerumani au cha Mchina kimejiattach kwenye sumaku, namna ambavyo hakiwezi kudondoka. Unanielewa? Ndio Elie Mpanzu akishika mpira utafikiri miguu yake na sumaku inanasa. Mpinzani akija anampimia amekuja kwa kasi ipi, unanielewa vizuri? Velocity gani kaitumia huyu mpinzani? Atakula kanzu, atapigwa tobo, atapigwa chenga, atafanya quick turn, atakimbia. Dribbling with speed, with anticipation tunaita, kwenye eneo la wide space la kushoto au kulia. Very fantastic. Huyo ni Elie Mpanzu. Lakini angalia Elie Mpanzu ambavyo ana pumzi. Mchezaji ni pumzi. Speed aliyoanza nayo dakika ya kwanza anamaliza nayo dakika 90. Lakini angalia Elie Mpanzu namna ambavyo alivyo na sanaa Ya kuifungua defense. Ule ni uwezo mkubwa ambao wachezaji kama kina Lionel Messi, Diego Maradona, unazuri kina Ronaldo de Lima, Luis Nazario, Zizou Zidane ndio wenye uwezo wa kufungua defense ngumu kama zile. Elie Mpanzu unaona namna ambavyo alikuwa na defense ilivyokuwa inahangaika ikishika mpira. Nadhani mchezaji ambaye watamfikiria sana na kumfanyia homework kubwa hawa wa Stellenbosch ni mchezaji Elie Mpanzu ambaye ameonekana kuwa hatari sana.
Dr. Stellenbosch watataka kushambulia mchezo unaokuja. Simba mna mchezaji kama Elie Mpanzu. Huenda akawa msaada mwingine kwa aina ya mchezo wa mwisho utakavyokuwa. Stellenbosch watafunguka kwenda kukomboa bao ambalo ata aggregate, lakini pia Simba mtakuwa na Elie Mpanzu ambaye ana spidi kwa hatari. Ina maana Simba na advantage ya kuwa na Elie Mpanzu kwenye mchezo ujao.
Yes, hiyo ni silaha mojawapo ambayo tunayo kwenye mchezo ujao. Lakini silaha nyingine tuna goli moja umesahau tulopata hapa hapa uwanjani Zanzibar Amani.
Of course.
Ni goli ambayo imetupa hope, matumaini. Unaelewa?
Sahihi.
Wenzetu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, michezo iliyochezwa siku ya jana, ya juzi yake kabla ya jana. Unazungumzia Orlando Pirates na Pyramids ya Misri.
Of course.
Kwenye ardhi ya Orlando Pirates wameondoka suluhu. Lakini Orlando hawajasema wametoka kwenye mashindano. Lakini haishi paka anaweza kumsurprise Pyramid pale nyumbani kwake akajikuta kwamba amefuzu. Lakini mchezo wa Mamelodi dhidi ya National Ahly kwenye uwanja wa Loftus pale South Africa umeisha kwa sare ya bila bila. Unanielewa?
Kwamba inawezekana.
Kwa hiyo sisi peke yetu tumepata ushindi na RS Berkane jana. Wengine wote kule wamedraw. Kwa hiyo maana yake tuna possibility ya kupita kubwa, kwa sababu tayari tuna ushindi mkononi. Wengi wanaubeza ushindi. Sio kuubeza, ni ushindi mkubwa mno wa goli moja, kwa sababu hizi stage ni kubwa. Wewe utarajia utafunga bao 3 au bao 5. Hiyo sio Ihefu au uchezi muungano nini inaitwa Mapinduzi Cup. Ile sio Mapinduzi Cup.
Dokta, unaiona safari ya Simba kulileta kombe hapa Tanzania?
Ipo kubwa kabisa. Nini anachotakiwa kufanya Mwalimu Fadlu? Nisikilize mimi hapa. Unaelewa? Nini ambacho anatakiwa kufanya ili sisi tuondoke na ushindi? Kwanza hataki kwenda na pressure South Africa, kwa sababu tayari ana ushindi ambao anatakiwa ulinde kama mboni ya jicho. Unaelewa? Tayari tuna ushindi ambao anatakiwa ulinde kama mboni ya jicho. Hataki kwenda na papara. Aende kucheza kwa kurelax dakika 45 za kipindi cha kwanza, aone mpinzani wake amekuja na approach gani. Kwa sababu unaweza ukaenda ukajiwasha sekunde 15 ukapigwa bao.
Mapema.
Unaelewa? Hakutakiwi kabisa mwalimu wetu Fadlu ajiwashe kwamba aseme afungue booster. Akacheze kwa kurelax. Acheze mpira wa kawaida kipindi cha kwanza. Yes, kuposesi pass fupi, most of time tuko nyuma ya mpira, tunafanya counter attack kwa Mpanzu, labda na huyu Kibu Denis, tunarudi kwenye eneo letu tunakuzuia. Yani hivyo tunacho wacheze mpira kwao, wakirudi wachukua mpira hivyo kama ambavyo walivyocheza dhidi ya Al Tripoli pale nchini Libya. Akicheza vile, walai naiona Simba ile finali. Na ukiona Simba kaenda finali, hili kombe linakuja Afrika, linakuja Tanzania.
RS Berkane amemaliza shughuli nyumbani mabao 4-0 dhidi ya Constantine.
Hajamaliza shughuli. Mechi haijaisha. Wale Waarabu kaka, hawezi jua Algeria itatokeaje. Wanaweza kapigwa mtu 5.
Dokta, umemtazama Elie Mpanzu na umemzungumzia Elie Mpanzu na baadhi ya performance ya wachezaji wa Simba. Ulitazama Simba ya Clatous Chota Chama. Kwako binafsi ni Simba za aina gani na ipi kwako imekuwa bora? Simba ambayo ndani yake na Clatous Chota Chama na Simba hii ambayo ina Elie Mpanzu.
Simba hii Elie Mpanzu ni bora zaidi kuliko Simba ya Chama.
Dokta, naomba urudie kile ambacho tunakizungumza.
Simba hii tulionao sasa hivi ni Simba bora sana kuliko Simba iliyokuwa na Chama kabisa. Kwa nini? Chama tumekaa naye Simba miaka 7, hajawahi kupeleka timu nusu finali. Ila timu hii ina msimu mmoja, robo tatu ya timu ni mpya. Ina msimu na ina 54% toka tumeanza kutengeneza timu.
Mmoja.
Tumeenda nusu finali. Ipi timu bora?
Elie Mpanzu akiwa ndani yake.
Na Elie Mpanzu yuko ndani. Jana leo niko wakati tupo kwenye chombo cha safina narudi kutoka Zanzibar, kuna watu walikuwa wanaanza kumfananisha Chama na Ahoua. Oh, wanaanza sasa bora Chama si nini,
Wanasema zile nafasi alizokosa Ahoua angekuwa Clatous Chota Chama.
nikawaambia hapana. Ahoua he the best kuliko Chama.
Kwako Ahoua ni bora kuliko Chama.
Ahoua ni bora kuliko Chama.
Kwako umesadifu kusema hivyo kwa yale makubwa yote ambayo ameyafanya Chama ndani ya Simba.
Nakwambiaje, Ahoua, Jean Charles Ahoua. Yaani hii iende hivi hivi usikate.
Jean Charles Ahoua ni bora kuliko Chama kwa sababu zifuatazo. Unanielewa? With Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Simba, at the top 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 quality performance ya Chama, Simba haijaenda nusu finali. Na kuna wakati tulitolewa na Udi Songo kwa kigoli hiki Benjamin Mkapa, inclusive Chama akiwa amevaa jezi ya Simba. Unanielewa vizuri? Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa dokta.
Huyu bwana mdogo Jean Charles Ahoua amekuja Simba dirisha kubwa lilopita, dirisha kubwa hili la usajili mwezi wa 8, mpaka leo ana miezi mingapi?
Miezi michache sana.
Eh?
Miezi michache.
Eh? Kutoka mwezi wa 8, mwezi wa 9, wa 10, 11, 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4. Ana miezi 8. Ndani ya miezi 8 timu kaipeleka nusu finali. Miezi 8 Chama katumia miaka 7 kuipeleka robo finali Simba.
Kwa hiyo tunasadifu kusema kwamba
Jean Charles Ahoua ni bora kuliko Chama. Twende takwimu. Katika msimu mmoja wa huyu bwana mdogo ambao ni miezi 8 kwenye CAF Confederation Cup, kwenye mashindano ya kimataifa, Jean Charles Ahoua ana bao 4. Chama alikuwa na bao ngapi? Katika miezi yake 8 ya mashindano ya kimataifa, huyu bwana mdogo Jean Charles Ahoua ana assist 5 kwenye CAF Confederation Cup. Ndio ni mchezaji wa pili kwa assist nyingi kwenye mashindano hayo. Unajua?
of course.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Katika msimu wa kwanza huu wa miezi 8 ndio anaongoza ligi kwa magoli 12 kwenye miezi 8, ligi haijaisha. Lakini ndio ambaye ni most assist kwa sababu sio most assist, ni ana assist 8 NBC Premier League. Kwa amekuwa involved kuwa na magoli mengi kuliko mtu yote NBC Premier League. Chama hajafanya hivyo. Kawaambieni watu, Chama msimu wake wa kwanza Simba alifanya nini?
Dokta, tuwekee nukta kuhusiana na hili lakini pia tumalizie na hili. Taarifa ilitoka, Dr. Mohamed Hamisi amepigwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kimaadili. Mambo yameishia wapi mpaka hivi sasa? Mchango unaendeleaje? Tuliona umetoa taarifa kwamba ya kuchangiwa. Tuwekee mambo hadharani, mambo yanaendeleaje mpaka hivi sasa?
Mpaka dakika hii nimefikisha 1,200,000 kama na 40,000. Nashukuru sana wana Simba, wanachama wa klabu ya Simba, mashabiki na wadau wengine wengi, na wengine sio wana Simba. Mimi nimechangiwa mpaka na watu wa Yanga.
Yanga pia wametia mkono dokta.
Wengi tu wamenichangia kwa sababu sisi ni football family. Kwa hiyo niwashukuru sana. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wale watu wote ambao wamenichangia mimi pesa mpaka dakika hii ya kwenda kulipia fine, ambao mimi mtu wa kimaskini. Mimi mtu wa kimaskini she. Sina mia mbovu. Milioni 5 ni hela nyingi sana. Unaelewa vizuri? Kwa wakati huu siwezi kuipata, lakini kilio changu kimefika kwa wanasimba wengi wamenichangia kupitia namba zangu za simu ambao ni 07 66 67 76 76. Kuna hiyo ni Voda, lakini Tigo ni 077 52 02652. Akaunti ya benki ni 011 20 10 29 43 00 CRDB. Hiyo majina yangu ni Muhammad Mohamed Hamisi. Wamenichangia fedha nyingi sana kupitia mitandao mbalimbali ya simu. Mpaka saizi na 1,200,000 kama na 40,000. Niwashukuru mno na Mwenyezi Mungu awabariki. Na niendelee kuwaomba muendelee kunishika mkono, muendelee kunichangia ili niweze kupata kufikisha idadi ya milioni 5, niweze kupeleka TFF, niweze kumalizana na hii adhabu ambayo nimepewa ya faini. Unaelewa? Kwa hiyo naombeni wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia watu wa Yanga pia nichangieni kama ambavyo mmeendelea kunitumia hela watu wa Yanga, endeleeni pia kunichangia watu wa Azam na Mungu na sehemu zote, na kila anayeguswa na tangazo hili basi aweze kunichangia kupitia namba yangu ya simu ya 0766 67 76 76. Hiyo ni Voda. Tigo ni 0775202652. Lakini akaunti ya benki ni 011 20 10 29 43 00 CRDB. Zote hizo majina yake ya usajili ni Muhammad Mohamed Hamisi. Nawashukuru sana. Kwa hiyo ndio hilo. Kwa hiyo cha msingi nashukuru TFF na bodi ya ligi kwa hii adhabu ambayo nimeipata, nimeipokea, na mimi kama kijana wao nimesema nitatii na niko kwenye utekelezaji.
Bana dokta, kulingana na kile ambacho anakifanya Azim Dewji ndani ya kikosi cha Simba, ameahidi kama Simba itaqualify kwenda fainali basi kila mkoa atapitisha shilingi milioni 1. Huu ni upendo wa kiasi gani kutoka kwa mzee wetu Azim Dewji?
Wow. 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 Fantastic. Fantastic. Marvelous. Wow. Wow.
Wote love. Mzee Azim Dewji, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu sana. Mzee Azim Dewji, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu sana kwa namna ambavyo anajitoa, anawathamini mashabiki wa klabu ya Simba, anajua shida za wana Simba, anawathamini sana mashabiki wa klabu ya Simba, anaisupport timu ya Simba kokote anakokwenda. Yule mzee anajitoa. Jana tulikuwa naye pale uwanjani, nilikuwa naona dakika zote anasoma dua. Yaani muda wote dakika 90 anasoma dua mzee, Simba ipate mafanikio. Muda wote alikuwa anasoma dua yule mzee Azim Dewji. Mungu ampe maisha marefu kwa namna ambavyo anatoa support ndani ya klabu ya Simba.
Kwa hiki ambacho
Amesema kama Simba itapata nafasi ya kucheza fainali msimu huu ya kombe la CAF, atatoa milioni 1 kwa kila mkoa. Wanasimba wote mikoa 35.
Tanzania na mikoa
Wanasimba wote wapate nafasi ya kuja kujaza Benjamin Mkapa pawe mafuriko ili kombe libaki Tanzania. Huu ni upendo wale ya juu sana. Sisi wanachama na mashabiki tunaopata mtu anayetusemea au anayetujua shida zetu, anayekuthamini, tunapaswa tumthamini sana mzee Azim Dewji kwa namna ambavyo anajitoa. Mashabiki wa Simba tunapaswa tumuombee dua nyingi mzee Azim Dewji kwa kile ambacho anakifanya, sio tu kwa mashabiki, hadi kwa klabu amekuwa anasupport, anasaidia viongozi, anashauriana nao, kwa wachezaji anawapa hamasa. Unaona goli lake, hamasa ya goli.
Tumeona kwenye press baada ya mchezo kumalizika robo finali dhidi ya Al Masry, aliwaita baadhi ya wachezaji na kwenda kuahidi kile ambacho alikitoa na akaenda kutekeleza baadhi ya wachezaji.
Ahadi zake akitoa anatekeleza. Huyu ndo mzee Azim Dewji. Mungu ampe maisha marefu. Makofi mengi sana kwa mzee Azim Dewji. Tunampenda wana Simba, tunakuombea dua nyingi, uendelee kuwa sambamba na timu. Na South Africa amesema mzee anakwenda, kwa hiyo tuna imani timu itakwenda finali. Unaona vizuri? Na sisi tunasema mzee wetu tutakesha makanisani na msikitini kuomba dua Simba iende finali ili tuheshimishe mashabiki nchi nzima wasafirishwe na mzee Azim Dewji waje Benjamin Mkapa.
Hii itakuwa ni historia kama Azim Dewji atafanikisha
Itakuwa ni historia ambayo hajawahi kufanya mtu yote nchi toka imeanza.
kwa milioni moja kila mkoa.
Kila mkoa akitoa milioni 1, maana yake ni basi moja imetoka hilo. Maana yake hiyo, maana yake mikoa yote ikitoa basi, Benjamin Mkapa padogo. Pale atapigwa hata kama akiingia Berkane, atapigwa kama mtoto mdogo na kombe itabaki pale Benjamin Mkapa.